Kama kwako yalipita, mimi kwangu bado yanaendelea kuishi. Na nikwambie tu ukweli, yani sina hisia yoyote ile na wewe kwa sasa.
Mbona nashindwa kukuelewa? Kwa nini unashindwa kujali hata utu na kuthamini mahitaji ya mume wako? Unashindwa kuwa na huruma hata kidogo? Ni nani sasa ambaye nitamueleza alafu anitimizie mahitaji yangu kama sio wewe? Na unasema kwamba huna hisia na mimi, una hisia na nani? Au yule mpuzi ameshaanza kula haki ya ndoa yangu, ndio maana mimi unaniona sina maana?
Hayo ni yako. Yaani sina majibu yoyote yale maswali yako.
Hivi unanichukuliaje mimi? Unaniona mimi ni mjinga eh? Ambaye naishi na wewe, najua matatizo yako, lala yako, amka yako, mpaka kula yako. Naenda kupambana ili mke wangu aishi kwa furaha. Saizi unaniona mimi ni mjinga, mpumbavu, mwendawazimu, sieleweki? Au wewe unafikiria kama nikichukua mwanamke mwingine nikalala naye ndo utalizika, utafurahi? Wewe ni mke wangu. Sijakurupuka kwenda kukukokota na kukuleta hapa. Familia yako, familia yangu inatutambua vyema kabisa kwamba mimi na wewe ni wanandoa. Kiukweli nisikufiche Shuu, kuna muda huwa nawaza kwa nini nimekuoa. Najuta. Hujawahi kunipa hata mara moja kunitimizia haja zangu, kunituliza tu na kunibembeleza na kunipetipeti kama mumeo. Huthamini hata mimi kama ni mumeo. Hujali chochote kuhusu mimi. Yaani najituma mtoto wa kiume kuhusu wewe, lakini hujali hisia zangu. Nifanye nini kwako?
Acha kujitetea Kilangaso. Kitu ambacho najua kwako wewe ni kwamba hujawahi kunipenda. Hujawahi kuniamini. Hujawahi kufurahia chochote kile na mimi. Hata hilo tendo lenyewe unalolizungumzia hapa sana sana unajiridhisha tu mwenyewe. Hujawahi kuniridhisha hata mara moja. Yaani hujawahi kufanya kwa ajili yangu.
Ah. Wewe ndio unanijibu mimi hivyo. Mimi huyo sijawahi kukuridhisha hata kidogo. Yaani unasubutu kabisa kunyanyua bakuli lako na kunijibu mimi mume wako. Ndipo ulivyofundishwa. Kwa hiyo mimi kuhangaika kwangu, kujituma kwangu kote sikuridhishi kitandani, sio?
To be honest, no, mi sijasema hicho kitu.
Aha. Kumbe unamaanisha nini?
Ninachomaanisha ni kwamba huna hisia na mimi. Ndio maana unapofika tu hapo unageuka na kunipatia mgongo.
Sawa. Nashukuru sana kwa kunieleza ukweli.
Simu yake imejaa tabasamu nisizozijua, labda naye kuna jina analoficha moyoni, labda naye anamkumbuka ex wake. Tulianza kwa upendo wa kweli, lakini kumbukumbu zimevunja ndoa yetu. Sasa tunaishi kama wageni ndani ya nyumba moja, kila mmoja akimfikiria mtu mwingine. Machoni tunaonekana familia, lakini ndani mioyo imeachana zamani. Maneno yetu ni maigizo ya kila siku. Upendo wetu umebaki kivuli cha jana. Ex wangu ndio siri ya
Natamani urudi kwenye maisha yangu Diana. Hii bahari ulioniachia ni pana sana. Sitoweza kuogelea nikiwa peke yangu. Wewe peke yako ndo ulijua nataka nini na kwa wakati gani.
Hakuna mwanamke anayeweza kuziba pengo lako.
Akimfikiria ex wake.
Nimekumisi sana ndani.
Nimekumisi pia kilangasi wangu, nimekumisi sana.
Zaita Zaula bwana, ukirudi nyumbani ule viazi vyako vile usisahau.
Mimi tena nile viazi vya nini? Bosi, nisikilize hapo, unachotakiwa tu kuleta moja moto moja baridi. Hapa ni mitungi tu mzee.
Yaani nakwambiaje? Leo utakunywa mpaka utambae. Yaani mpaka wewe mwenyewe useme sasa inatosha bosi wangu. Yeah.
Lakini bosi, ujue hujatuambia hivi furaha yote hii hasa inatokana na nini?
Huyu wa wapi huyu? Hebu jaribu kumwambia basi. Mwambie, mueleze ili ajue kwamba furaha yangu mimi inatokana na nini haswa. Ajue.
Furaha yako? Ndio. Furaha yako inatokana na furaha ulionayo.
Hapo sasa ndo kitu ninachokupendeaga. Yaani hapo umegusa penyewe. Bwana, umemsikia? We Pumba, umemsikia?
Nimemsikia bosi.
Furaha yangu mimi inatokana na furaha nilionayo.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Lakini kumbuka ya kwamba hayo maneno unayosema wewe yametoka kwa Iliza Itazaula ambalo mpaka sasa hivi linaonekana kama vile limeanza kulewalewa.
Sasa kama mimi niliotoa jibu nimelewa, basi hata yule aliyopokea jibu yangu yule na yeye amelewa hivyo hivyo.
Wewe. Kwa hiyo unataka kusema ya kwamba bosi wako amelewa?
Sasa wewe unataka kuniambia anavyokunywa hivi pombe asilewe? Eh? Au unataka kusema kwamba pombe inachagua kwamba huyu akinywa analewa na huyu akinywa alewi? Sikiliza wewe, hii pombe unaiona haina mpendeleo, sawa eh? Uwe tajiri uwe masikini, ukinywa pombe lazima ulewe mzee baba, hiyo ushaipata hivyo. Ila kitu hii kitu kimoja sema tu busara ile zinazidiana, mkumbavu wewe.
Ewa. Sasa hapo umegusa penyewe. Unajua wewe huwa ukilewa akili zako yani huwa zinafanya kazi kwa haraka sana. Unakuwaga na akili nyingi kama profesa. Kwa hiyo unajua baadaye nina zawadi yako.
Lakini mimi sishangai bosi, ndio maana likaitwa Zaita Zaula. Yaani zinaingia na kutoka, zinakuja na kuondoka kama bahari vile, maji kupwa maji kuja. Jamani, Neila mtoto mzuri eh? Mtoto unawaka, mtoto unang'aa eh? Ona kipua kile jamani, kama Msomali fulani hivi. Ah, nyusi mtoto, nyusi zimenyooka, hujataka hata kuzichezea macho. Sasa jamani, je, jamani, Mungu fundi, Mungu anajua kuumba. Rangi sasa kama kipapai fulani hivi kilichoiva kimeelekea kama kwenye kuoza hivi, lakini bado kiko hai. Mguu sasa, mguu uko hivi. Wanasemaga chupa la bia, hii bia tena zile bia za bei juu, sio zile za 2000 2000. Yeah, Mungu fundi jamani, we.
Hebu acha mambo yako. Zama sasa hivi zimebadilika. Habari za kusifiana kwa maneno zimepitwa na wakati.
Kumbe nyakati zimechenji. Ah, bibi ulitaka nikusifie kwa namna gani? Kibubububu. Hata hiyo pia naiweza. Eh?
Toa pesa tuone, afu ndo tujue tunafanyaje.
Hey. Kumbe mzigo unauzwa.
Alikwambia mzigo unapatikana kwa maneno ya kusifiana nani?
Mimi nikajua bibie tunafuata taratibu zile za kawaida, kuanzia kwenye kutongozana, baadaye tunakuwa wapenzi, baadaye tunaingia kwenye uchumba, alafu baadaye tena ndo tunaingia katika ndoa.
Kwa mume yupi hasa? Na kwa ndoa ipi labda? Nani anataka kufubazwa penzini? Wewe naona una cha kuniambia, unanipotezea muda wangu bure.
Neila, ngoja kwanza. Subiri. Mimi najua cha kukuambia na sipo tayari kukupotezea muda wako. Muda wako ni mali sana, najua. Chomwa. Money talks. Bullshit works. Wazungu hao. Pesa hiyo hapo.
Sipo mambo sasa. Bado 5,000.
Ah, Neila jamani, 15,000 yote hiyo ina maana huo mzigo unaenda kupata bonus ya wiki nzima au kitu gani?
Acha masala ya kitoto, hasara roho pesa makaratasi. Toa pesa.
Ah, nitafanyeje tena, ndo nishapenda mimi, nimekwama, nimeisha nyanga nyanga. Naomba unipe shilingi 5,000 yangu hapa.
Nitakupa huko mbele, niambie tunaenda wapi?
Kajua tunaenda geto kwako kama tulivyozungumza.
We, koma. Koma kabisa.
Basi, basi bibi. Subiri ngoja nipokee simu. Halo. Eh. Kwema kabisa. Sasa sikia, ngoja kwanza, acha maneno mengi. Nipigie simu ikifika saa 12:30. Kuna jambo nalifanya muda huo na imani itakuwa nishalimaliza. Saa 12:30 nipigie simu tutazungumza vizuri. Ngoja bwana. Jamani. Neila.
Ile ndo gesti nzuri ambayo mimi naifahamu. Short time 5,000, malipo yangu mimi 15,000. Funguka kijana wa kazi.
Mimi kufunguka ni wajibu wangu kama mtoto wa kiume. Sawa? Wewe unachotakiwa twende mimi na wewe mpaka pale tuchukue chumba, mambo mengine yaendelee.
Wewe hujanielewa na hiyo ndo shida yako. Nachokitaka mimi nitangulie, tukiongozana wote atatuchaji pesa nyingi na mimi sitaki hilo litokee.
Sasa wewe ukakatangulia huko sawa, ukachukua iko chumba, mimi nitajuaje kwamba wewe umechukua chumba fulani na mimi nitaingia kwenye hicho chumba? Nitajuaje?
Acha ushamba, nitakupigia simu, nitakuelekeza niko chumba namba ngapi. Mjini hapa watu wanaishi kwa mahesabu.
Sasa hayo mambo ya uchumi hayo mimi nakuunga mkono kabisa. Sawa, wewe usijali mambo hayo ya uchumi hayo. Wenyewe wanasema uchumi sitadi. Kula vitu hivyo.
Huu ndo wanaume sasa.
Mambo ya uchumi stadi.
Huu ndo wanaume.
Aka kakuku ka kienyeji aka nakachukua natafuna nyama pamoja na mifupa yenyewe, alafu nalichukua lile bakuli lile naligida, yani wenyewe wanasema kugida, na kugida supu yenye gidi gidi gidi, alafu nachukua ile nani unaikokobola ile bakuli na isokomola na naiosha osha vizuri na lamba naweka vizuri, mambo yote yanakuisha, siache hata kitu.
Vipi, karibu.
Asante blaza. Sikiliza blaza, humu ndani humu kimeingia chuma, yani pisi kali mweupe. Kaingia humu ndani humu, kaniambia kaja kutafuta chumba.
Unamzungumzia yule dada mweupe? Ameshaondoka.
Kaondoka? Kaondoka ondokaje? Kati mimi kaniacha pale, kaniambia nakuja humu kuchukua chumba.
Sasa kuhusu swala la chumba hapo mimi sifahamu. Ninachokifahamu yule dada ni mteja wa bosi wangu. Na mzigo unapokuja kabla ya kuanza kusambaza huwa anawapigia simu wateja wake wote muhimu.
We blaza, hebu acha kunichanganya unajua. Wewe mtu nimemuona tu kwa mimi kaingia humu ndani. Kaniambia anakuja kuchukua chumba. Unaniambia kaondoka, kaondokea kapitia wapi?
Sasa umeona kule? Ule pale mlango wa nyuma ule. Ndo amepitia hapo, ametoka kule kwa nyuma.
Yaani bora tu mtu angechukua sabuni angelitia kwenye lile boksi la simu, angeniuzia tu, ningejua kabisa nimetapeliwa. Nimepewa sabuni, afu sabuni ina faida upande mwingine kuliko kutapeliwa na mwanamke. Mwanamke, siongee kwa nguvu majirani. Mwanamke kanitapeli mimi, wakati mwanamke katoka kwenye ubavu wangu wa kushoto. Huu ni ukumbavu wa hali ya juu. Hadi aibu kuondoka. 20,000 yangu. Nyanyuka mkumbavu wewe. Aliyesema milima ikutani wala hajakosea.
Bila shaka. Na tena siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Naweza itazaula. Wewe nilikwambia kabisa kuwa wewe ni shemeji yako. Haya leo imekuwaje tena?
Labda na wewe nikuulize imekuwaje mpaka mmefikishana hapa?
Lakini za Itazaula hiki sio kipindi cha maswali na majibu. Hayo mambo mengine tutakwenda kuelezana nyumbani. Haya we bibie. Naomba pesa zangu, naomba sasampa zangu, naomba ankara zangu vumba, nataka mashuka yangu mawili ya Masai, tembo wawili, nataka pesa zangu hapa.
Mimi sitaki hela. Mimi ninachotaka kitu hiki kimoja, uende ukanilipe tulivyokubaliana, mkumbavu.
Hivi hamuoni aibu wanaume wawili kumgombania mwanamke mmoja?
Wewe huoni aibu kula pesa za wanaume wawili, tena wanaishi nyumba hiyo moja, wanafanya kazi moja? Kama usio ukatili ni nini?
Alafu huyo anaonekana anatuletea sisi majibu ya kibingwa bingwa. Unasikia wewe Zaitazaula? Tuondoke naye aende akatulipe kile alichokula.
Let's go.
Kivipi sasa muondoke na mimi? Si nitamlipa mmoja mmoja kama tulivyokubaliana.
Ndo ukome kula vya watu.
Na pesa ya mwanaume siku zote ni sawasawa na mkopo wa kausha damu. Ukila lazima urudishe marejesho mama.
Ewa!
Tuondoke tuende tulipe.
Sitaki, siwezi kwenda na wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Hiyo haiwezekani. Hatuna muda wa kupoteza. Hey! Let's go. Twende wewe.
Twende.
Twende wewe mkumbavu wewe.
Kwanza hata hivyo nimekuheshimisha.
Sitaki.
Nimekwambia nimekuheshimisha.
Hata ujinga.
Ile 20,000 ningeenda viwanja kule ningetumia 2000 2000 ngapi? Wewe yote 20,000 umekula wewe.
Wewe. Hata
Jamani. Huyu si mchina mweusi huyu. Black Chinese.
We Mchina, hebu tupishe. Watu tushavurugwa hapa.
Kwa hiyo we dada ukaona unichune hela shangu mbwai haitoshi, ukaamua na kuniambukisha na ukimwi.
Jamani, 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 si maajabu haya jamani. Na Kiswahili kumbe anajua.
Wewe achana ya Mchina. Usikie alichokizungumza hapa. Eh? Uone alichokizungumza hapa.
Eh? Sasa nisikilize nikwambie dada, Leo hii tutaondoka hapa mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kwa mke yangu. Ukamwambie kwamba wewe ndo uko umeniambukisha ukimwi tena kwa makusudi.
Mungu wangu.
Toba. Ina maana umemwambukiza mpaka mkeo?
Sio mke yangu tu, hata watoto wangu, majirani. Tena nataka kuambia watu tusiwe tunachangia changia mambo ya viwembe hapa.
Tena nikawalipe.
We? Jiangalie wewe. Nani aondoke na wewe marehemu mtarajiwa? Baba, Zaita Zaula. Hebu tuondoke.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Ile 40,000 uliochukua ile, itatumika kama lambilambi siku ya msiba wako.
Unalo. Haleluya, tutaonana.
Bwe.
Tutaonana mbinguni kwa Baba.
Mbwe.
Haleluya, tutaonana.
Mbwe mbwe.
Au siku mtandao.
Chibu utuulie. We diboshi. Na mwenzako. Wewe.
Wewe unanifahamu?
Wewe mimi sikufahamu wewe.
Kwa hiyo wewe unamaanisha mimi na ukimwi?
Hata 70% unao.
Tuondoke kwanza, tuondoke.
We wapi?
Twende bwana, si umenisaidia?
Eh? Kwa kukusaidia ndo ukimwi nao uje. Ah, usinishike niache.
Ni kama vile nimeamua kukutunuku tu. Hii ni baada ya kunisaidia. Maana wale wajinga wasingeniacha salama kabisa siku ya leo.
Mapiano. Na walivyokuwa na hasira wakakuvutavuta, naona kabisa wanakuvutavuta kama mamba yuko nataka kumupeleka swala kwa mto. Eh?
Sijui ulitoa wapi ile wazo. Kiukweli ulitumia akili kubwa sana.
Unajua nimekukumbuka nikaona nikufuatilie. Sasa wakati iko na kufuatilia nikaona kabisa uko unataka msaada.
Umenitendea vyema sana. Hivyo sitoacha kukushukuru.
Mapiano. Usinishike sasa. Ushaanza hivi. Ananishika na ndevu. Ndevu, ndevu. Ndio shipo umo umo shako ukishika hapo.
Ehe. Haya. Kwa hali hii inaonekana wazi kabisa kuku wangu kaliwa amebaki manyoya tu hapa. Haya, wewe kulikoni? Eh? Ukala tunda langu ambalo mimi nimelilipia.
Eh?
Nyoko,
Hebu acha mikwara bwana. Nani mke wako hapa?
Mimi mwenyewe iko imetokea tu kama ajali. Nimejikuta tu tumefika mahali hii mbwe.
Wewe ndio usijitetee kabisa, wewe usijitetee kabisa wewe. Nakujua wewe cha roho mbaya mkubwa wewe. Wewe upendi maendeleo yangu. Wewe una tamaa sana wewe. Sasa sikilizeni. Umeshamalizana naye? Eh? Mimi bado. Ndio kwanza picha mbichi. Wewe Pacome umecheza kipindi chako cha kwanza. Sasa niachie Mpanzu nimalize goli la pili.
Eh?
Nyoko.
Najua unaweza kunisaidia kwa mara ya pili. Siwezi kutumikia wanaume wawili kwa wakati mmoja.
We mpumbavu kweli wewe. Eti huwezi kutumikia wanaume wawili. Leo ndo utajaribu kama sio kriatoni. Hivi wewe? Eh? Yaani tu una wote hata kutetea. Huyo ni mwanasheria wewe? Huyo sio mwanasheria. Huyo sio polisi. Hiyo sio mahakama au kituo. Hawezi kukutetea kwa lolote. Oya mwanangu sikiliza. Wewe ulicheza kipindi cha kwanza kama Pacome Zouzoua. Sasa hichi kipindi cha pili niache nipige goli langu kama Mpanzu Kibisawala.
Ninachoshukuru ni kwamba hujapoteza hisia juu yangu. Diana, jinsi ulivyokuwa leo ni kama vile ulivyokuwa jana.
Umeongezeka uzuri, hujafubaa hata kidogo. Nakupenda na kuhitaji sana, sichoki kuwa na wewe wakati wote.
Huko nyumbani ulipotoka hakuna mwanamke anayekuita mume.
Kwa nini unauliza hivyo?
Najihisi mwenye hatia ndani ya moyo wangu.
Kwa nini unajihisi hatia?
Kwa sababu huko nyumbani nilipotoka kuna mwanaume anayeniita mke, na leo nimeigawa haki yake kwa mwanaume mwingine.
Kwa hiyo unajutia kwa hiki ambacho tumekifanya?
Wewe hujutii au unaona ni sawa kutoka na mke wa mtu?
Diana,
Nakusikiliza mume wangu.
Hii ni safari Diana, safari tuliyokubaliana kuianza pamoja. Sio jambo la mara moja. Haya ndio yatakayekuwa maisha yetu ya kila siku. Tutalala na kuamka pamoja siku zote za maisha yetu. Mimi nafikiri umejiandaa vyema mke wangu.
Kila kitu nimejiandaa, kimwili na kiakili. Kila hatua ninayopiga huwa naomba Mwenyezi Mungu hatudumishe penzini, hatuongezee nuru na ndoa yetu iwe yenye heri nyingi nyingi tu. Mimi ni mke wako Diana, na wewe ndiye mwenye mamlaka kwangu.
Ndoa nyingi zimekumbwa na misukosuko. Wanandoa wengi wamehitilafiana, wengine wameachana, na wengine wapo katika hatua mbaya sana japo wanaishi pamoja. Wanaoishi kwa maelewano wapo pia, na safari yetu ndo kwanza inaanza Diana. Kwa hiyo sitamani na wala sifikirii sisi tuwe mfano mbaya kwa watu.
Tumshirikishe Mungu mbele mume wangu, maana yeye ndo atakayetupa nguvu ya kushinda hivi vishawishi.
Daima nitakuwa imara kwako. Baada ya Mungu, mimi ndiye nitakayekuwa nguzo ya kuegemea hapa duniani. Najua una mapito yako. Huenda ulishakuwa na mwanaume mwingine uliyempenda kuliko hata mimi, lakini kwa vile tayari tumeridhiana, basi naomba tusahau yote yaliyopita.
Niamini mimi mume wangu, ex wangu anawezaje kuwa na sauti ya kuvutia masikioni mwangu kuliko wewe? Ex wangu ni sawa na hadithi iliyopita, lakini mume wangu ni sawa na hadithi ambayo inaendelea kusomwa toka hivi sasa.
Diana,
Niamini mimi mume wangu, ex wangu ni sawa na wakati uliopita, na bachi wangu ni wakati uliopo.
Usiku ukifika mawazo hunijia pole pole, kimya cha chumba kinaniambia ukweli.
Kombo niachie nakwambia.
Eh?
Unaijua mizuka yako bwana, unataka kupiga kichwa cha nyuma niachie. Unanishika sio kama unanimudu ujue. Mimi nakujua mwili wako nakujua madhaifu yako, umenielewa?
Wewe.
Oa niachie.
Eh?
Asante Kombo. Tena asante. Kwa mara nyingine nitakutafuta ukiwa peke yako.
Pyoko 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 pyoko. Muangalie sura yake. Umayaya tu kuoga. Wewe nakwambia wewe. Hii picha ndo kwanza bado inaanza. Yaani siku ukiingia katika anga zangu tena, Utaomba ardhi ipasuke utumbukie ndani mbwa. Niache.
Wewe unataka vita ya bunduki wakati ya mishale umeishindwa.
Oya, niache kidogo kidogo, dakika moja.
Wewe.
Dakika moja nimuonyeshe.
Wewe.
Niachie.
Sikiliza nikwambie. Hii kifaru tayari iko imefatuka. Kwa hiyo nenda, mimi iko tashindwa kukusaidia wewe tena. Eh? Ah, nenda.
Kifaru ndo nani? Kifaru atakuwa huyo? Hebu angalia kwanza alivyododa.
Wewe niachie mwanangu, nimedoda.
Eh?
Mimi nimedoda.
Eh?
Niachie mwanangu. Unajua kudoda ni ugali sasa mbichi huja.
Umedoda bwana.
Niachie kidogo. Niache kidogo. Naomba niache kidogo. Niache kidogo. Niache kidogo. Hebu mwacha mpaka mtu kaondoka au sio? Haya. Sawa, mimi nimekubali. Nimekubali kuwa mpenzi mtazamaji.
Sijapata kuona fundi kama huyu. Mtoto yuko najua kunengemua nengemua mambo ya kiuno huyu.
Sawa, mimi nimekubali kuwa mpenzi msikilizaji. Unaweza ukanionyesha kidogo jinsi gani anavyonengemua hicho kiuno?
Yule mtoto tena naweza nikakuonyesha hata miguno yake ya Kichina. Tamusikia tu mwenyewe iko nasema hi. Wa.
Wewe kombo ujue wewe kwa sababu tushazoeana. Wewe.
Na nakwambia leo utafute pa kulala mshenzi mmoja wewe. Wewe unajua mimi kazi gani nimefanya mpaka nampata huyo mtoto wewe? Wewe unanichukulia baridi, unanichukulia poa, unanichukulia shega au sio? Kwa sababu tunalala chumba. Kwanza godoro la kwangu lenyewe unalikojolea kila siku. Mimi mbona sisemi? Wewe tunalala sehemu moja unashinda hata kuniheshimu, unamtongoza shemeji, hii ndio kwamba shemeji analiwa au aliwi au sio? Nikula kipochi manyoya changu baridi mwanangu, shamba la bibi wewe livune. Lakini iko siku mwanangu na mimi nitakamata kitu chako tu. Na kishenyenta vibaya mno, eneo nijue mimi. Namkatia miuno mia kindamba atajua mwenyewe yani. Baridi. Baridi. Fresh tu. Leo ninakunywa sana kwa ajili yako. Ninakunywa hapo ukija ukilala usiku labda ulale na mkuu unalala na boss kasi box wewe. Da. Kombo.
Leo nimevunja kiapo cha ndoa yangu. Haki ya mume wangu imeliwa na ex wangu. Najiona kama mwanamke nisiyefaa. Najiona kama mwanamke ambaye sikustahili kupewa heshima ya hii ndoa. Sikustahili kupewa heshima ya kuwa mke wa mtu. Nimemuuzi Mungu wangu mbele ya malaika zake. Nimezikaraisha mbingu na ardhi. Diana, leo nimemsaliti mume wangu.
Nakuja mbele zako Baba. Nakuja kwako kwa sura ya upole na unyenyekevu. Nakuja kwako kwa machozi na machungu ya moyo wangu. Kwa hakika hukuniumba mkamilifu, na leo dhahiri umeona madhaifu yangu. Nisamehe Mungu wangu, nisamehe kwa dhambi zangu zote, nisamehe kwa dhambi za kumchiti mume wangu, nisamehe kwa dhambi ya usaliti, nisamehe kwa kuvunja kiapo cha ndoa yangu. Nisamehe Baba, maana najua wewe unamsamehe kila aliyekukosea, na mimi mja wako nimekuja mbele zako, natubia dhambi zangu kuhitaji msamaha wako Mungu. Nisamehe kwa dhambi zangu.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi yoyoyo. Haleluya.
Nakuona mama. Mama kulia lia, kuona unalia mwenyewe. Umekaa safi. Wajua bwana, ya maisha yana mambo mengi sana. Unajua, kila nikikuangalia akili yangu inakataa. Kila nikijaribu kukuamini bado moyo wangu unagoma kabisa. Nikijaribu kukubali kwamba wewe ndiye Diana mke wangu, yani bado nafsi inasema huyu mwanamke hawezi kuwa mke wako. Kwa hiyo Diana, wewe ni muongo, unanidanganya na unaniongopea. Diana, wewe hujawahi kunipenda mimi. Najua, naelewa kabisa.
Kama sijawahi kukupenda, ningekubali kuolewa na wewe?
Kwani kuolewa ni tatizo? Wangapi wameolewa na bado wana mimba za nje? Wanawake wangapi wana waume zao, lakini huwezi amini wanamegwa na masela kama kawa. Kwa hiyo ndoa sio kipimo cha uaminifu na mapenzi ya kweli. Ndoa siku zote imekuwa ndo kichaka cha wanandoa kujificha na kufichia maovu yao. Hivyo yani ndo hivyo hivyo na wewe unavyonifanyia.
Sio mimi, ni wao, na wala sio sisi. Hatuhusiani na habari zao. Mimi na wewe tunapendana kama mke na mume, na hii ndoa tuliokuwa nayo ni mpango wa Mungu, Bachu.
Sasa kama ni hivyo, mbona mimi sina hisia na wewe? Na nina imani kabisa hata wewe Diana huna hisia na mimi kabisa. Halafu kama tunapendana, sasa mbona hatuna amani? Mimi sina amani, hata wewe hauna amani. Acha mimi niende. Wewe mama wa kulala kwenye kochi, bye. Uwe na usiku mwema. Kwaheri. Sawa mama.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja.
Samahani kiongozi,
Bila samahani.
nilikuwa naomba tujumuike pamoja hapa kama utojali, lakini. Dada, samahani, naomba uniletee supu na chapati. Akuletee ngapi?
Mbili tu zinatosha.
Supu na chapati mbili dada.
Asante sana.
Usijali ndugu yangu.
Sawa sawa.
Bwana, kwanza kabisa samahani. Mimi kwanza kabisa naomba nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Bachu.
Naitwa Kilangaso.
Okay. Nimefurahi sana kwa kufahamu Kilangaso, na ninapenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na wewe mahali hapa, kwa sababu hii ni kama bahati kwangu.
Samahani kama nitakukwaza, iwe kwa namna moja au nyingine, kwa hiki nitakachoenda kukizungumza, lakini si kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri tu. Mimi naomba tuzungumze kuhusu ndoa. Ukiwa kama kaka unayeishi na dada yako, mimi nina imani furaha yako kubwa ni kuona dada yako anaolewa siku moja na anafunga ndoa.
Dada yangu?
Yeah, namzungumzia Shu.
Ndivyo alivyokueleza?
Yeah, alinieleza hivyo na nina imani sijakufananisha, ni wewe.
Nakusikiliza Bachu, una kitu gani cha kunielezea kuhusu dada yangu?
Jambo zuri. Nampenda sana. Nahitaji kumuoa. Tena kama itawezekana, basi ni haraka iwezekanavyo.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado anaishi moyoni, jina lake linanizunguka kichwani. Nipo na mke wangu.